Kumekuwa na changamoto sana leo, wengi wanakuwa wakibatizwa, lakini wanabatizwa wakiwa bado wameshikilia miungu yao, wameshikilia dunia ndani yao, kitu ambacho kiukweli leo unabii inakataa hiki kitu, na naomba kama kuna mchungaji ambaye anasikiliza hiki kitu aweze kurudi katika misingi ya pioneers, misingi ya kanisa, misingi kabisa tuliyotoka nayo katika kanisa. Hakutakiwa mtu aweze kubatizwa akiwa amevaa mabangili yake, amevaa ameshuka nywele hivyo na au mizizi na kadhalika. Hayo mambo yote hatakiwi kuwa nayo, ndio maana ya kubatizwa. Na ukiisha kumbatiza akiwa na ilizi, ukiisha kumbatiza amesuka, hiyo maana yake amekubaliwa moja kwa moja kuwa na hayo. Hakuna kitu kama vile eti utazidi kumfundisha polepole. Kama kumfundisha, angefundishwa hayo akaelewa akiwa katika darasa ambalo ni darasa la kujifunza, ili akijua ya kwamba kusuka si mlengo wa kanisa atoe ndio abatizwe. Na hakuna mtu alipaswa kubatizwa akiwa amesuka. Hakuna mtu alipaswa kubatizwa akiwa amevaa mibangili, amevaa mikacha, amevaa yote ambayo yanakutana kama customs za dunia. Hakuna kabisa. Huo ndio msimamo wa kanisa, huo ndio msimamo ambao Mungu ametupatia kama kanisa. Sasa wachungaji wa leo, nawaomba sana Mungu atusaidie, nawaomba sana sana sana. Nitasoma katika Testimonies to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 128 paragrafu ya kwanza, uone hapa ambavyo anatuonyesha, anatuambia haya. Inasema the test of discipleship is not brought to bear as closely as it should be upon those who present themselves for baptism. Yani test, kipimo cha wanafunzi cha kumfuata Yesu hakifanywi au hakijaliwi kwa kiasi kikubwa kwa ukaribu na wale ambao leo wanajitoa na kujisema wao na kujipresent wao kama wanaohitaji kuweza kufanya kubatizwa. Anasema it should be understood whether those who profess to be converted are simple taking the name of Seventh Day Adventist or whether they are taking their stand on the Lord's side to come out from the world and to separate and to touch not to unclear things. Wanatakiwa msimamo wao ujulikane ya kwamba je, wanakubali kumfata Mungu, wanakubali kufata Yesu kwa uhalisia na kuweza kubeba jina la Seventh Day Adventist. Anasema when they give evidence that they fully understand the position, they are to be accepted. Kama wakijikubali wao, wakikubali kabisa na kutoa ushahidi ya kwamba wao wamekiri kikamilifu kukubali ujumbe, wanatakiwa wakubaliwe. But sikiliza kwa makini sasa, anasema but when they show that they are following the customs and fashions and the sentiments of the world, wakionyesha ya kwamba wanafuata tamaduni na fashion za kidunia, they are to be faithfully dealt with, wanatakiwa bado washughulikiwe. Wanashughulikiwaje? Siku chapo anasema if they feel no burden to change their course of action, they should not be retained as members of the church. Naomba hii point niirudie. If they feel no burden to change their course of action, they should not be retained as members of the church. Kama hawawezi kubadilisha mtazamo wao wa utendaji kazi wao, yaani kama ni maisha yao, kama ni usukaji, kama ni nini, vile ambavyo ni customs of the fashion, na fashions za dunia, kama hawajakili kuyaacha hayo, wasikubaliwe kama washiriki wa kanisa. Nukuu inamaliza kwa kusemaje? Anasema the Lord wants those who compose his church to be true, faithful steward on the grace of Christ. Wale ambao wana tena ni dhamana hawa wachungaji, na tafadhali ndio nukuu tena malizia hapo, wale wanaokubalika, wanaokubaliwa kuingia katika kanisa na kubaki katika kanisa wanatakiwa wabaki kwa waaminifu, lakini wale ambao pia wana duty, wana ile kazi ya ubatizaji hiyo, wanatakiwa wabaki kwa waaminifu, wasiingize Wasiingize upagani kanisani. Si hatuna haja ya idadi ya watu wapendwa, hatuna haja na idadi ya watu ya kwamba watu wabatizwe wengi tupate sifa. Huyu mchungaji amebatiza watu 200, wamebatiza kwenye makambi fulani, tumebatiza watu kadhaa. Si sifa kubatiza, haipaswi kuwa hivyo. Mtu ambaye anakubalika, ambaye amekubali kuchukua msimamo wa kanisa, huyo ndio abatizwe. Aliyekubali ya kwamba anaacha vyote. Sasa kama amekubali, kwa nini asifumuliwe nywele? Na kama amekubali, kwa nini asivue hizo kacha? Kwa nini asivue ilizi? Kwa nini asivue? Tukiwakubalia hivi, tunazidi kuingiza upagani kanisani. Ole wa wachungaji, ole wa washiriki wanaozidi kuimba nyimbo za Kristo, kuwakubali watu ambao bado wana upagani ndani yao na wanadhamishwa katika makaburi ya kiroho na kuweza kuonyeshwa kwamba wamefufuka pamoja na Kristo, ambao ni bado ni upagani na fashion na hiyo tu ni mizengo inafanyika. Swala la ubatizo lisichezewe wapendwa, lisichezewe. Wale hawajakubali wasikubaliwe kuwa washiriki wa kanisa, wasikubaliwe kubatizwa. Waongee wachungaji, waongee washiriki. Kukiwa kuna haja ya hivyo, watu wasikubaliwe kuweza kubatizwa, wasikubaliwe kuweza kubatizwa. Mungu na atusaidie sana ili tusiingize makosa katika kanisa lake na kuweza kuombwa siku ile ya hukumu, kuombwa hesabu. Na Mungu akatusaidie kwa jina la Kristo Yesu.